Sasa confirm kama mwenye ako karibu yako ni mtu. Kwa Kiingereza, confirm whether something that is next to you is tangible. Feel the texture. Kuna utu tuslay queen twenye tunakuwa na dimples. Kuna mwenye ako na dimples hapa? Hmm? Kunao? Lakini wa siku hizi sio dimples natural, ni za makeup. Amejaza makeup hivi akileta mchezo. Kwanza wakienda kwa restaurant na wananga pesa Slay Queens. Maslay Queen hawananga hata fare. Ai. Slay Queen anaweza shinda kwa stage ya gari. Unaenda unapita unarudi bado ako hapo. Mpaka unamuuliza, yani wewe uko na twin sister kwa hii stage? Nakwambia mimi na Simonjero kwa nyumba yetu kuna constitution. Katiba na lazima tuifuate according to the rule of law. Munyitanga. Yes. Alafu hiyo constitution tulikuwa tunaiangalia article fulani hapo. Ilikuwa inatukanganya akili juu hiyo article ni sub article 4A. Inasema kufanya tiling ya ugali lazima ukuwe na meko, yaani mawe tatu. Moja, mbili, tatu. Sasa Simonjero akaniuliza, na ikiwa jiwe moja itatoka ita withdraw, tutafanya aje? Mtu mwingine akakuja akasema kama jiwe moja ita withdraw, sufuria itabaki independent. Sasa kulingana na hiyo constitution vile iko hivyo, mama akatupea assignment ya kusonga ukali, mimi na Simonjero. Polling station ilikuwa kitchen. Tukaenda tukaingia hapo tumejihami vizuri kabisa chini ya katiba constitution. Tukaanza kusonga ukali yetu vizuri. Maji ilikuwa vizuri. Maji katushi kuikama. Yaani imefika hapa kwa sufuria juu. Maji yenye ikishika moto ianza kuravachira. Inaanza kunini ku? Inaanza bubbles. Kumbe we unajua. Tukasonga ukali yetu vizuri according to the constitution. Alafu tukafanya submission kwa mama yetu. Sasa mama akaangalia ukali yenyewe, ukali ni kubwa. Ukali iko na turnout. Sasa mama alikuwa hapa amekaa hapo kama judge, Chief Justice. Akaangalia ukali akatuambia yenyewe ukali turnout iko poa. Lakini kuna shida mahali. Hii ukali nataka kuverify. Nihakikishe kama hii ukali hii turnout ni ya ukweli. Akaverify mara ya kwanza, akameka hiyo ukali, akarusha kwa ukuta. Sasa badala ya ukali, hapana, ikistick ni mbichi. Sawa? Ukali ili Zimbabwe kwa ukuta. Badala ya kuresist. Unajua ikiresist imeiva. Sasa namba 2, mama akaangalia ukali akatuambia, Smart Joker, kulingana na hii ukali vile imefika hapa hivi, sidhani kama imepita procedure yenyewe. Hii procedure ni FFCCP, yani free, fair and credible cooking procedure. Sasa mama akaamua akaannul hii ukali yote, yani akainullify. Alafu akatupea another 60 days.
Turudi tuende turecook ukali. Na akatuambia tuende turecook hiyo ukali na the same mwiko, the same sufuria, the same meko, the same procedure ya constitution. Sisi ndio tukarudi kwa polling station. Kurudi kwa polling station ndio tunajiandaa kusonga hii ukali. Simonjoro akaji withdraw. Lakini sasa Simonjoro kuji withdraw akawacha sahani hapo. Sasa mimi nikajiuliza, Simonjoro ameji withdraw na amewacha sahani. Hii ni kuji withdraw kweli? Kukakaa kidogo kwenda kuchukua ile kikombe yenye nachoteanga unga kwa packet. Nikapata kikombe imetoweka. Nikasikia fununu hiyo kikombe ilipatikana kwa CCTV Kawangware. Alafu ikapitia hapo Amboseli. Saisi iko Lavington. Kikombe imetulia hapo. Sasa malalamishi inatokanga tu, oh, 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 kikombe, oh. Kikombe inasema, oh, hiyo polling station yenu, oh. Oh, oh. I am the sweet choking, smooth smiling, smart joker kutoka Kibra.
Ukimwona Smart Joker usimtishe.
Usimtishe.
Sura yake ni Monjero wa Kibera line 7.
Ndio. Eh?
Huyo Mluhya jeuri hapendi kasheshe.
Ana vipaji vingi vya kuonyesha, na ukimtoa rangi wajichokesha. Anaweza kuimba rap na kuchekesha.
Unaona vile tunasimamishanga muziki kama gari. By the way, tena alisahau kuniita, kuniintroduce kama CEO. Yaani Chicken Engineering Officer. CEO wa ICC. Yaani Kolomani Chicken Center. Sasa kuna huyu mtoto Muturanya. Mwana wa bene mwana yesinga ya kololo mtoto yani ametengenezwa. Mtoto sijui walichonga aje. Yaani mtoto ukimwangalia unaanza kusuffocate. Yaani mwana umewahi pika randa mbao, ukachukua sandpaper ukasimute. Yaani mwana ya bere, mtoto ni msmooth. Ay. Huyo mtoto ametengenezwa anakuanga kwa hii TV ya NTV. Asubuhi asubuhi ukiamka na chai yako, yeye ni kama escort. Yaani mtoto anakonganishanga wanaume. Mwana hivi kama kura ameteleza mpaka ukipeleka mkono yako hivi unakuta mkono imetaifa. Anaitwangwa Munyika. Yaani Sheila Munyika. Huyo Muturanya, kusema ukweli tu siwadanganya, alikuwa ananitaka. Hata mimi mwenyewe nilishangaa. Mpaka nikajiuliza mi. Yaani I remained in the dilemma. Muralu sungolo. Mpaka nikajiuliza niwache Rupatiri ama nifuate huyu mtemi. Kitu ikaniambia Smart Joker, enda mchuane. Sasa mimi kuondoka kwenda kufika huko, nilienda na maua. Nikaambia Sheila Munyika, nilisikia ulikuwa unanitaka. Mimi ndio huyu nimekuja. Kasema okay Smart Joker, nilikuwa nataka wewe ukuje uniconnect na Simonjero nimpige interview. Yaani nilisikia uchungu. Umai kongwa na karau hapa kwa Kurosol sijui nini hapa kwa fiber. Alafu Alafu chungu ikafuata hiyo msisi ukaisikilia hapa kwa kisoko. Sasa nikaenda nyumbani nikaambia Simonjero, Sheila Munyika nataka enda kupiga interview. Nikachukua Simonjero tukaenda naye mpaka kwa Sheila Munyika. Nikamwambia Simonjero, mwenye ulikuwa unataka ndio huyu. Sheila Munyika akaanza kumuinterview. Ai, mate mwingine mnanifanya na blush. You look me romantically. Wakauliza Simonjero, sasa Simonjero ni nani? Simonjero akasema kwa majina kamili, Madam, thank you so much for asking me Lirebo Lienero. Kwa majina kamili niliitwangwa Symbiosis wa Lukhabi Lumuchera lakini nikafupisha hiyo jina nikajiita Simonjero. Watu wengine wananiitanga Tsi. Wakauliza Simonjero, hii mambo na security, insecurity ndio yenye iko peke yake, unaonaje? Simonjero akasema, thank you so much Sheila Munyika, that question is very sweet, I love it. Now, in fact as we are talking now, wacha nitoke kwa Kiluhya niongee Kiingereza. Vile tunaongea saa hizi, in fact I have been in security, yani nimekuwa ndani ya security. Hata nimechenjia tu hapa Nation Center saa hizi mavazi, nimetoka shift ya usiku. I'm the sweet joking smart joker kutoka Karen.